Watoto wako mpaka sasa hivi kwa ngapi?
Sita.
Sita. Na ni watoto wa mama mmoja au tofauti?
Mama tofauti.
Mama tofauti. Okay. Watoto sita, mama tofauti, si mchezo.
Ndivyo kuna watu wanatafuta mtoto mmoja tu.
Mimi hapa mmoja wapo.
Vipi wamekushindwa ama?
Matatizo tu ya afya ya uzazi.
Sio kweli bwana, mimi nakataa.
Kweli? I have tried.
Kweli mimi yupo mwanamke wangu mmoja alisema na matatizo hivyo hivyo.
Na akaja akapata mtoto.
Nikachapa moja tu.
Ulikuwa umefanyaje hadi akapata ujauzito?
Si Wazaramo bwana mama. Wazaramo tumebarikiwa.
Okay. Naomba unishauri, unahisi ni nini hasa? Wananishindwa au kuna mtu anaona huyu Diva hajielewi, ngoja nimkomeshe? Yaani nimekutana na wewe hapa, at least utanipa moyo, maana niko nishaanza safari kuandaa safari za kwenda Uturuki huko Madubai kupandikiza mtoto.
Kufanya nini? Kama umeamua kufanya hivyo fanya. Kwa sababu sinajua mimi nakwenda kama kaka kwako Diva.
Ndio maana nimekuomba ushauri.
Sasa ushauri ndio kuja kushauri huko tutauvunja hata ukaka na udada. Ndio maana nakwambiaje? Nenda tu Uturuki.
Unahisi unaweza kunipatia mtoto? Kama uliweza kumpatia huyo dada, unahisi unaweza kunipatia mtoto? Lakini tunakuwa hatuna mahusiano.
Utanilipa.
Yeah, unakuwa sperm donor wangu.
Haina shida.
Kabisa.
Yeah.
How much are you going to charge me?
Hiyo biashara tu sikuongea kwenye nani sasa hivi.
Kwa it means tutaenda wote Uturuki au tutafanyia hapa?
Uturuki kufanya nini?
Uturuki wanavyoenda kufanya.
Wewe pesa yako ya Uturuki nilipe mimi.
Kwa nikikupatia tu fresh.
Nakupachika.
Kweli? Nataka watoto watatu kwa mpigo.
Hata sita, hela yako tu.
Hata sita wengi siwezi kulea watoto sita, watatu yes.
Basi hela yako. Hiyo kibia, hiyo biru, hiyo lugha ya biashara nimekwambia.
Itabidi tukae kweli tuongee kama kamati.
Sawa, hamna shida.
Lakini baada ya mimi kupata watoto unakuwa hauhusiki.
Hamna shida, wewe sina mimi sishamalizana na wewe, ushanipa mzigo wangu.
Ndio hao masperm donor wanapokuaga.
Wewe ukinipa mzigo wangu mimi na sepa zangu kivyangu vyangu.
Unahisi wanawake wengine pia wakiwa wanahitaji watoto wanaweza kukuona?
Sasa Diva nitaoa hapo mimi.
Sio kuoa.
Simekwambia na wewe umeniambia sasa hivi nioe na mwanamke wangu pengine kasema ananisikiliza leo.
Ndio, lakini nazungumzia swala la kumpatia mtu mtoto ambaye ana tatizo la kupata mtoto mwanamke.
Hiyo si biashara, hakuna show. Umesema baadaye hatuwezi kuwa pamoja tena.
Hamna mahusiano, it's just being a sperm donor.
Kama hamna mahusiano hamna shida, fresh.
Kwa hiyo mwanamke wa Kitanzania mwingine ambaye ana tatizo anakupatia pesa.
Sasa mimi hapana, sio sasa, sio itakuwa kama sasa nisioe sasa nifanye biashara hiyo. Mimi nakusaidia wewe kwa sababu wewe mdogo wangu umehangaika, unataka kupanda ndege uende Uturuki.
Mbona kwa nchini?
Na kwambia pesa yako ya Uturuki irudishe huku huku, iache kwa Mzaramo hapa, upate watoto wa Kizaramo watatu ukae nao nyumbani.
Kabisa, mimi I'm okay with that.
Basi sawa, tutaongea tukitoka hapa one.
Tutaongea kama biashara, lakini pia itabidi nishirikishe uongozi wangu pia. Bosi wangu.
Sasa uongozi wako, basi bosi wako zaa naye. Maana sasa hii biashara unataka kumshirikisha
Bosi wa sasa si brand jamani, si brand.
brand ya vipi?
Lazima ni
Basi bosi wako angekuwa anakupenda angekuzalisha. Mbona mpaka leo bosi wako hajatia neno lolote, hajasema chochote kuhusu wewe kutokuzaa?
Bosi wangu Diamond Platnumz.
Huyo huyo.
Yeah, he's okay with he told me ukiwa tayari unaweza kwenda, atanichangia.
Basi mwambie yeye mwenyewe ana kizazi yule. Yeye mwenyewe yule ana kizazi. Sasa mwambie yule malizana naye kwa sababu bosi wake mtakatana kwenye mshahara.
Sasa yule ni bosi. Yule ni bosi wangu. Lovey dovey.